Ni kazi kubwa kiukweli kutengeneza sample na kupita mkoa hadi mkoa bila kudharau wala kuruka mikoa. It means kwamba maelewa kwamba tunahitaji utamaduni wetu udumishwe, tunahitaji Utanzania wetu usikike, na hii sio kwamba tu tutatumia sisi wa Tanzania peke yake, kwa sababu sisi tumeweza kutumia za Nigeria, tumeweza kutumia za South Africa, za nje huko. Muziki wetu utakapofanya vizuri, of course watastuka, wataona Tanzania kuna nini, kuna kitu gani kimefanyika Tanzania. So wataweza kutafuta sample zetu, ikiwezekana tukaziuza kwao kama tunavyonunua za kwao. So pia ni biashara. Mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba naahidi nitazitumia hizo sampuli. Nitatoa ngoma moja ya hatari sana. Nitatoa ngoma moja ya hatari sana. Unakumbuka uliniambia nifanye kazi gani jana? Mzee wangu Kipozi. Uliniambia Masud Kipozi, uliniambia itabidi, unajua mimi asili yangu mimi pia ni mtu wa Kigoma, na watu wengi wa Kigoma wananiliti na muziki automatically kabisa. Kuna vipaji vingi Kigoma. Mimi sitaki kuleta nini unaitwaje ule ukabila, no, sijasema mimi kabila langu, lakini mkoani Kigoma kuna vipaji vingi sana vimetoka. Tumekuwa tukitumia sample za nchi zingine duniani kote, ikiwemo na Afrika hizi hizi zilizotuzunguka. Tumetumia sample kutoka South Africa, Nigeria, Somalia, Misri, wengine huko Uarabuni, Ughaibuni huko Asia, ili mradi tu muziki wetu tuweze kufikisha mbali. Tuna hasa. Lakini kikubwa ni kwamba serikali yetu, wizara yetu, kwa mapenzi makubwa mama yetu amewawezesha kutufanyia hili. Nashukuru sana kwa kudekeza katika hili. Kikweli nilibahatika kufika katika studio, niliitwa na nashukuru sana mkubwa. Nashukuru sana BASATA kwa kuweza kunialika kufika pale, kwa sababu natambua mnaelewa mchango wangu katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava, japokuwa kuna wakubwa zangu walikuwa wametangulia, lakini pia niseme nimewawakilisha wasanii wengi. Nilipata bahati ya kuja na kusikiliza kivunge cha mtozi ambao kina Yogo, kina P-Funk, kina nani wamekuwa producers ambao wanatutengenezea muziki sisi wasanii. Ni faraja sana, nimefarijika kuona mnatujali. Licha tu ya kutujali, uzalendo ndio umehusika hapa, kwa sababu kitendo cha nyinyi kuzunguka Tanzania nzima na kutafuta sampuli ambazo zinaweza kusaidia sisi wasanii vile vile ni kuidentify muziki wetu, ndio hiyo sound na sisi kupromote muziki wetu kupitia Bongo Flava, lakini kwa kupitia sampuli hizi hizi ambazo tumezicreate sisi wenyewe ni kitu kikubwa sana, na nadhani itakuwa imewarahisishia vizazi vipya kuendeleza ili gurudumu kwenda mbele. Kwa hivyo ningependa kutoa pia shukrani za dhati kwa BASATA na vijana ambao mahiri kabisa washiriki kufanya hivi, kutengeneza hizi sample kutoka chuo kikuu. Mnastahili sifa kiukweli, mmenifurahisha sana. Za hizo sampuli kutoka mikoa tofauti tofauti katika lugha, I mean, za kilugha za makabila ambayo yamezunguka katika mikoa. Niliuliza swali tu nikasema kwamba kwani producer Yogo aliuliza swali akasema kwani Songea kuna kabila moja? Lakini jibu nililopata ni kwamba ndo kwanza wameanza. It means kwamba hii ni volume 1 kama alivyosema kaka yetu.
It means kwamba kazi ni kubwa sana. Yaani hichi tu mlichotufanyia ni kikubwa. So kama mnatuahidi kwamba there's volume 2, it means kwamba mapenzi haya hata sijui nisemeje yani. Yaani ni vitu ambavyo ni kazi ambayo inafanyika kweli kweli. Mheshimiwa Mchengerwa, hongera sana katika hili. Ni kazi kubwa kiukweli kutengeneza sample na kupita mkoa hadi mkoa bila kudharau wala kuruka mikoa. It means kwamba maelewa kwamba tunahitaji utamaduni wetu udumishwe, tunahitaji Utanzania wetu usikike, na hii sio kwamba tu tutatumia sisi wa Tanzania peke yake, kwa sababu sisi tumeweza kutumia za Nigeria, tumeweza kutumia za South Africa, za nje huko. Muziki wetu utakapofanya vizuri, of course watastuka, wataona Tanzania kuna nini, kuna kitu gani kimefanyika Tanzania. So wataweza kutafuta sample zetu, ikiwezekana tukaziuza kwao kama tunavyonunua za kwao. So pia ni biashara. Mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba naahidi nitazitumia hizo sampuli. Nitatoa ngoma moja ya hatari sana. Nitatoa ngoma moja ya hatari sana. Unakumbuka uliniambia nifanye kazi gani jana? Mzee wangu Kipozi. Uliniambia Masud Kipozi, uliniambia itabidi, unajua mimi asili yangu mimi pia ni mtu wa Kigoma, na watu wengi wa Kigoma wananiliti na muziki automatically kabisa. Kuna vipaji vingi Kigoma. Mimi sitaki kuleta nini unaitwaje ule ukabila, no, sijasema mimi kabila langu, lakini mkoani Kigoma kuna vipaji vingi sana.
Wakulima vijijini, mama kwa wafanyakazi mishahara kapandisha, kwa wanafunzi kajenga shule na madarasa kutosha. Mama Samia, juhudi zako wananchi zimetugusa, tumeona umetua umetangaza nchi kimataifa, yote kafanya nani? Jamani, nani? Aliko nani? Mama huyo. Basi kwanza piga makofi, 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 piga makofi kwa Mama Samia. Weka tena. Tukapande panda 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 panda. Mfalme. Basi kwanza piga makofi, makofi, makofi.
Sasa jamani, hamna nyongeza jamani, show za serikali bwana hizi, hamna nyongeza jamani, au Alikiba pita huko.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.